Be wise more than devil.
Uwe mwenye hekima kuliko shetani.
Most of us, we are going through different challenge without understanding the cause of that challenge.
Wengi wetu tunapitia changamoto mbalimbali pasipo kuelewa chanzo cha hiyo changamoto.
Because sometimes we find ourselves, I am not a womanizer, I am not a liar, I am not a thief, I have never done anything.
Wakati mwingine tunajikuta sio mtu wa wanawake, sio muongo, wala sio mwizi, sijawahi kufanya kitu chochote, lakini kwa nini
Why? I'm going through kind of this situation.
napitia hali kama hii?
Why I'm praying and God is not hearing my prayer?
Kwa nini ninaomba na Mungu asikii maombi yangu?
Why I don't feel God's presence upon my life?
Kwa nini siuhisi ule uwepo wa Mungu ndani yangu?
I am born again.
Nimeokoka,
I was a drunk, I'm no longer drunk.
nilikuwa mlevi na sasa sio mlevi tena.
I was a womanizer, I'm no longer a womanizer.
Nilikuwa mtu wa wanawake, lakini sasa sio hivyo.
I was a thief, I'm no longer a thief.
Nilikuwa mwizi, ila sasa sio mwizi tena.
I was a liar, I'm no longer a liar.
Nilikuwa mwongo, lakini sasa sio mwongo tena.
I was so and so, I'm no longer there.
Nilikuwa hivi na hivi, lakini sipo kwenye hayo tena.
I'm fighting every day to live a better life, to please God.
Ninapambana kila siku niishi maisha mazuri, nimpendeze Mungu, lakini sijui kwa nini
But I don't know why I'm still going through this situation.
naendelea kupitia hali hii.
Those are questions of many Christians.
Hayo ni maswali ya Wakristo wengi.
We are finding and searching what the cause,
Tunatafuta chanzo ni nini, chanzo ni nini cha kile ambacho tunapitia.
what the cause of what we are going through. My dear lovely children of God, be wise more than devil.
Uwe mwenye hekima kuliko shetani.
There are some sins we are committing is hidden sin.
Kuna dhambi tunazitenda ni za siri mno, hata sisi wenyewe kujua kwamba hii ni dhambi ni vigumu sana.
Even us to know that this is a sin is very hard. I mean, the more you fight to make people to look you good,
Namaanisha, kwa kadiri unavyopambana ili watu wakuone kuwa ni mwema,
the more you find yourself sinning against God.
ndivyo kwa kadiri utakavyojikuta unamkosea Mungu.
So don't be proud with praise.
Kwa hiyo usijionee fahari kwa sifa, uwe makini.
Be careful. I'm not a womanizer. I'm not so and so.
Mimi sio mtu wa wanawake, mimi sio hivi hivi.
I'm not so and so. I'm not so and so. Why I'm facing?
Kwa nini nakabiliana hivi?
No, righteousness killing you.
Kujihesabia haki kuna kuangamiza.
Be wise more than devil.
Uwe mwenye hekima kuliko shetani.
Be wise.
Uwe mwenye hekima mwenyewe.
So if Jesus said, no one is a good teacher,
Kama Yesu alisema hakuna aliye mwalimu mwema au hakuna aliye mzuri, maana yake hata mimi ni mwenye dhambi pia.
or no one is good, meaning even me, I'm a sinner. If you want to see your greatness, live the life of overcoming the devil.
Ukitaka kuuona ukuu wako, ishi maisha ya kumshinda shetani.
You cannot overcome the devil out of being wise.
Hauwezi kumshinda shetani usipokuwa na hekima.
Be careful.
Uwe makini sana.
Jesus is saying, no one is good.
Yesu alisema hakuna aliye mwema, ni Mungu Baba peke yake.
It's only God Father. So if Jesus, he said, even me, I'm not good, who are you to receive the praise from people?
Kwa kama Yesu anasema hata mimi sio mwema, wewe ni nani upokee sifa kwa watu?
Who are you?
Wewe ni nani?
The same people who praise you today, tomorrow, they will tell you a sinner.
Watu hao hao wanaokusifu leo, kesho watakwambia wewe ni mwenye dhambi, lakini utakachofanya kesho kitakusaidia wewe, kinakusaidia wewe uwe kwenye nafasi nzuri.
But what they will do tomorrow is helping you. It's helping you to be in the beautiful position. Praise can be a cause of your suffering.
Sifa inaweza kuwa ni chanzo cha mateso yako.
Praise that you are receiving from people,
Sifa unazopokea kwa watu, hata waimbaji wengi, baada ya kuinuliwa, watu wanawasifu,
even most of singers, after being there, people, they are praising them, falling down, taking place. Ba, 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 ba.
anguko linatokea hapo hapo, hatuwaoni tena.
We don't see them anymore. The more number of people hating you is increased,
Kadiri idadi ya watu wanaokuchukia inapoongezeka, ndivyo kwa kadiri unavyokuwa karibu na Mungu zaidi.
the more you're close to God. Be wise more than devil.
Uwe mwenye hekima kuliko shetani.
The more the number of people who praise is increased,
Kadiri idadi ya watu wanaokusifu inavyoongezeka,
the more you're falling down.
ndivyo unavyoanguka,
Because God, he cannot share his glory with a human being.
kwa sababu Mungu hata ushiriki utukufu wake na mwanadamu.
My dear, you may pray better you can.
Mpendwa, unaweza kuomba kadiri uwezavyo,
You may just surround yourself with the fire of the Holy Ghost,
ukajizungushia moto wa Roho Mtakatifu, damu ya Yesu Kristo, kila kitu, kila siku, ukadhani kwamba uko salama.
the blood of Jesus Christ, everything, every day, thinking you are safe. You are not safe, because the devil knows a wise way
Haupo salama, kwa sababu shetani anaijua njia ya hekima zaidi
to overcome you.
kukushinda.
My dear, lovely child of God, if people, they are seeing you bad, be happy.
Mpendwa, mtoto mpendwa wa Mungu, watu wakikuona we ni mbaya, basi furahi, furahi, kwa sababu Mungu ni mwema wakati wote,
Be happy, because God is good all the time. And God is helping all people to be good.
na Mungu huwasaidia watu wote ili wawe wema.
What are you going to benefit if people, they will see you holy?
Utapata faida gani watu wakikuona kwamba wewe ni mtakatifu?
What are you going to benefit if people, they see you perfect?
Utapata faida gani watu wakikuona mkamilifu?
What are you going to benefit if people, they are going to see you good?
Utapata faida gani watu wakikuona kuwa mzuri?
What are you going to benefit?
Utapata faida gani?
Nothing.
Hakuna.
I repeat again.
Narudia tena.
When the number of praise is increased, you're falling down is too close.
Idadi ya sifa inapoongezeka, anguko lako liko karibu mno.
When the number of people who speak bad about you,
Idadi ya watu wanaokusema vibaya, wanaosema wewe ni mbaya, wanaosema wewe ni mwenye dhambi, wewe sio mtumishi wa Mungu, inapoongezeka, ndivyo kadiri unavyokuwa karibu na Mungu zaidi.
who they are saying you are bad, who they are saying you are a sinner, they are saying you're not a man of God, is increased, the more you are close to God. Take this message. Be wise more than devil.
Chukua ujumbe huu, uwe mwenye hekima kuliko shetani.
See you, man of God.
Ona wewe mtumishi wa Mungu.
See you, child of God.
Ona wewe mtoto wa Mungu.
When people they are saying you are good, you are good, you are doing well, you are taking it.
Watu wakisema wewe ni mtu mzuri, unafanya vizuri sana, unachukua hizo.
My dear, you are falling down is in front of you.
Mpendwa, anguko lako liko mbele yako.
Jesus, he said, why are you calling me a good teacher?
Yesu anauliza, kwa nini unaniita mwalimu mwema?
Why are you calling me good teacher?
Kwa nini unaniita mimi mwalimu mwema?
I'm not.
Mimi siye.
Just one.
Mmoja tu.
God Father.
Mungu Baba.
It's only God is good.
Ni Mungu peke yake ndiye mwema.
Only God.
Mungu peke yake.
But see you. Is the cause of your problem.
Lakini ona wewe. Hilo ni chanzo cha tatizo lako.
Open your eyes.
Fungua macho yako.
Know how to overcome the devil.
Jua jinsi ya kumshinda shetani.
The number of people who look you bad is increasing.
Idadi ya watu wanaokuona mbaya inapoongezeka, ndivyo unavyokuwa karibu na Mungu.
The more you are close to God. The number of people who praise is increasing.
Idadi ya watu wanaokusifu inapoongezeka,
the more you separate yourself with God.
ndivyo unavyofarakana na Mungu.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
May God protect you.
Mungu akulinde.
Amen.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.